Katika kuimarisha sekta ya kilimo, viongozi wa jimbo la Uzini wameahidi kusaidia harakati za ujenzi wa miundombinu ya kusafirishia maji katika bonde la Mpunga Chumbuni lililopo jimbo la Uzini, mkoa wa Kusini Unguja. Rashid Ali ana undani wa taarifa hiyo.
Hayo yameelezwa na mbunge wa jimbo la Uzini Mheshimiwa Hamisi Hamza Chilo pamoja na mwakilishi wa jimbo hilo Mheshimiwa Haji Shaban Waziri walipotembelea na kukagua mtaro wa kupitishia maji katika bonde hilo. Amesema katika kuimarisha sekta ya kilimo wamedhamiria kutoa mifuko ya saruji pamoja na nondo zitakazosaidia kukamilisha ujenzi wa mtaro huo.
Kuja hapa kwenye bonde hili la Chumbuni, lengo na madhumuni ni kuja kukagua mtaro au kuja kukagua streams ambazo zinapitisha maji kutoka eneo moja kuenda eneo jingine, ili sasa na mabonde mengine ama plot nyingine ziweze kupata maji na mpunga ukue vizuri. Sasa changamoto iliyokuwepo ni kwamba kuna baadhi ya plot nyingine maji hayaendi kwa sababu ya ukosefu ama upungufu wa hii miundombinu ya hizi streams ambazo zinapitisha maji. Sisi kama viongozi wa jimbo la Uzini kwa kushirikiana na madiwani wetu na mwakilishi na mimi mwenyewe na viongozi wetu wa jimbo, leo tumeamua tufanye ziara hapa tuje tukague hiyo miundombinu, na kwa kweli tumegundua bado kuna changamoto. Hapa kuna mchanga upo kidogo wa kuanzia, wakatuambia kwamba matofali yapo, wakatuambia kwamba kokoto zipo kidogo. Sisi tunachokwenda kukifanya, tunakwenda kuwatafutia mifuko kama 20 hivi ya saruji, lakini pia tunawatafutia nondo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanajenga hii miundombinu ili maji yaweze kufika kunakohitajika, na lengo na madhumuni mpunga huu kuwe vizuri.
Sababu mmetuambia juu ya umalizaji wa eneo hili ambalo bado halijamalizwa, lakini inaonekana ni eneo ambalo lina gharama kubwa zaidi. Kwa hiyo kuna njia mbili za kufanya. Njia moja, kwenda kuonana na viongozi wa TASAF, ikiwezekana waje tena kwa ajili ya kumalizia. Njia ya pili, kwenda kuonana na wizara yenyewe ya kilimo ili tukaweza kuzungumza kwa pamoja namna gani tusaidiane ili mambo yaweze kwenda.
Akizungumza kwa niaba ya wakulima wenzake wa shamba hilo, Sheikh wa Shehia Uzini Vuai Ahmed Vuai amewashukuru viongozi hao kwa hatua kubwa wanayoifanya ya kusaidia sekta hiyo muhimu kwa wananchi wa eneo hilo.
Natoa shukrani zangu za dhati juu ya viongozi wenu kwa kauli zenu mlizozitoa hapa, na sisi tunazichukua tunazimwaga kwa wakulima wenzetu. Sasa hapa tunakuja kama ni robo tu. Sisi tuna imani sana kwa viongozi wetu, mtatutekelezea shida zetu kama nilivyoahidi.
Rashid Ali, Island TV.